Ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuandika. I'm telling you Mbosso, kwenye Bongo Flava there is no one. Kwenye Bongo Flava mimi nakwambia hii leo Mr Pimbi naongea. Kwenye Bongo Flava hayupo mwanamuziki mwenye uwezo mkubwa wa kuandika kama Mbosso. Mbosso ana maneno ya Kiswahili ambayo huwezi kuyapata kwa Diamond, huwezi kupata kwa Rayvanny, huwezi kuyapata kwa Harmonize. Unayapata kwa Mbosso peke yake. Wala huwezi kuyapata kwa mlete Mswahili unayemjua wewe. Leta waimba tarabu unaowajua wewe, hawasogei kwa Mbosso. Walete wakina Issa Matonya wale waandishi wa zamani. Mbosso ni kiboko yao. Sasa Diamond kakaa hakuna kichwa, kaona yale maneno ya Kiswahili na yakosa. Hizi nyimbo za Kiswahili nani ataniandikia? Kaja kumkana chawa wake. Sio jambo jepesi. Diamond ametuthibitishia kwamba kuondoka kwa Mbosso hayuko tayari, na kuondoka kwa Mbosso kunamuumiza.